Soka Kijiweni, jama la basi Tanga Mkwakwani. Hapa niko ndani ya uwanja, huko nje hakufai, lakini kwanza tunaanza masuala ya ulinzi. Angalia, angalia, umeona gari la kuwasha, wewe gari la moja kuwasha. Ulinzi uko thabiti kabisa, na unaona majamaa wanavyokaa na jamaa ananiwashia taa kabisa kwamba yani amani, yani hizi, yani hii unaona sio kuna amani, manake amani. Wale watu wakorofi wanaokuja hapa kwa nia nyingine na hawa wapo kwa nia nyingine, na ukija kwa nia ya kistaarabu na mabwana nao ni wastaarabu, yani unavyokuja ndio utakavyoondoka. Asante bwana, wakubwa salama bwana, kwema. Haya bwana, nimepigiwa oni hiyo. Hapo hakuna mchezo hapo. Maji yanawasha sana. Twende sasa ukapate watu nje sasa. Twende tu nje. Ukija kikorofi unatulizwa. Vituko kabla ya mechi. Yani mimi leo nakupa vituko tu vya nje kabla ya mechi. Hebu kwanza vua hiyo miwani, unaweza ukaivaa.
Ah, bana nikivua miwani tayari shughuli inaisha huko ndani huko.
Ukivua miwani
Shughuli inaisha, yani badala iwe yangu inakuwa yao.
Kwa hiyo kumbe hii miwani sio tu miwani ya kawaida.
Sio miwani ya kawaida.
Hii ni nini nayo?
Huu ni mkia wa Simba.
Mkia ni wa Simba?
Mkia wa Simba ambao nikabidhiwa na chifu wa Kigoma baada ya kufanya Mimi natokea Kigoma, Muha ni Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba.
Wewe umetoka wapi kwani?
Unaweza ukaniita Kigoma da kwa miguu mara 4 pabila kufeli na pabila kuumwa hata homa ya malaria. Na hapa tunapoongea nimetoka da Simba Day kwa miguu mpaka Tanga, nimetumia siku 4.
Umetoka Dar mpaka hapa Tanga kwa miguu?
Nimetoka Dar mpaka Tanga kwa miguu. Kwanza nimetoka Kigoma mpaka Dar kwa miguu mwezi wa 7 tarehe 2.
Sasa Kigoma mpaka Dar kwa miguu. Na kuna ile misitu, kuna wanyama wakali, unapitaje?
Mimi mwenyewe si Simba. Mimi mwenyewe ni Simba. Kwa hiyo kama ni Simba lazima nitambe napokuwa msituni.
Kwa hiyo wanyama hawakuathiri.
Wanyama hawezi kuniathiri tena, wakiniona wanakimbia mchaka mchaka mbaya.
Hii ni nini? Hii kitu gani?
Huu ni udongo inaitwa Pemba, udongo wa nyumbani kwetu Kigoma. Kuna ule mweupe afu kuna huu mwekundu. Hasa huu ni mweupe ambao kwa mimi kwetu ni mila na utumia kama kinga napokuwa katika safari ndefu kama hii ya kutoka Kigoma kuja hadi Tanga Mkwakwani. So poa. Nimefika salama, niko vizuri.
Na hii
Hii ni first aid, huduma ya kwanza. Humo kuna tiba za asili zote unazozijua wewe, mpaka za kuunganisha mfupa. Yaani hata nikigongwa na pikipiki leo hapa kuna dawa naunganisha mfupa dakika 5 naanza safari.
Yaani mmepata hii elimu wapi?
Hii elimu tulipewa na Mungu, ni kipaji kitoka kwa Mungu.
Kwa watu wa Kigoma.
Kidogo na Sumbawanga.
Kigoma?
Kidogo na Sumbawanga, na wenyewe kidogo Sumbawanga na kuja Kigoma kupata pata ufundi, maisha mengine yanaendelea.
Kigoma ndo nilipotoka.
Nimekuja nyumbani kutafuta.
Najutia na nisojuta.
Na leo Muhani Kikoko niko Tanga.
Bana, hii umechora kwa kutumia nini?
Hii rangi ya maji. Hii ni rangi ya maji ambayo ukioga hata nusu ndoo inatoka mapema.
Matokeo kama yatakuwa tofauti inakuwaje kwa hali uliyokuwa nayo?
Mimi kwa jinsi mimi nimetoka Dar es Salaam, mimi tawi langu la Simba wa gerezani Kariakoo. Na mpaka nimetoka Dar es Salaam kuja Tanga, maana nina jambo langu. Mimi nakuja kumuoa mtu ndoa ya mkeka hapa. Hapa hapa nalioa jitu hapa. Kimya kimya ndoa ya mkeka. Wasenga wawili na shahidi mmoja.
Hii umejitolea hapa Tanga au toka Dar?
Hii ni hii kichwani huku nimejichola Dar. Hii ya mwilini nimejichola pale kwa mwanangu Lasi, mzao wa Sibu. Maana naye kaja mtu wa Dar es Salaam na yeye. Kwa hiyo nimejichola hapa hapa hii kwenye kiwiliwili.
Naendelea kukupa matukio kabla ya mechi. Hii ilikuwa kabla ya mechi siku ya tarehe 13 mwezi wa 8. Raha ya Simba na Yanga mara nyingi waga raha haiko pale ndani. Raha burudani iko nje zaidi kuliko pale ndani. Pale ndani dakika 90 tu mpaka goli likiingia, lakini huko nje vitu kwa viishi. Masai kavaa kofia ya Yanga, lakini Masai kajifunika nguo nyekundu. Masai ananivuruga, ananivuruga kabisa, lakini kwa sababu mwenyewe yupo Natakiwa nimjue kwanza yeye mnyama au mwanamke kachanganya madawa. Masai.
Eh?
Umechanganya madawa ujue.
Unasema?
Huku njano, hapa nyekundu.
Ndio.
Uko wapi? Uko hapa, uko hapa.
Niko juu huku.
Uko juu.
Mimi mwananchi.
Sasa ukikaa kwenye mashabiki wa Yanga na nyekundu hii si wataichana hii?
Hamna. Kwa sababu mimi Masai hawawezi kuichana. Kwa sababu hatujawahi kuiona nguo za Kimasai za kijani wala njano. Kwa hiyo ninapokaa mimi popote mimi najulikana mimi Masai. Kwa hiyo hakuna furugu.
Masai nguo zake ni nyekundu tu.
Ni nyekundu tu. Labda blue, lakini hamna kijani wala njano.
Kisu kipo?
Iko.
Iko wapi kisu?
Unataka kukata?
Ah, nataka nione.
Ipo. Hii hapa. Zote kila kitu ipo.
Kisu ipo na anasema kila kitu ipo. Na ndo maana kasema mimi ni Masai. Hakuna mtu atakayesogea. Leo Yanga anashinda au Simba?
Tunategemea, tunatarajia kushinda. Yaani ushindi.
Umetoka Tanga au
Mimi wa hapa lakini natoka Handeni.
Handeni?
Yeah.
Maana umetoka wilaya nyingine. Da, eba mimi una ng'ombe ngapi?
Kwa nini?
Masai mwenye ng'ombe wachache 500.
Unataka ujue kwa nini?
Si basi tu. Kwani ni dhambi?
Wewe una magari mangapi?
Mimi nina gari moja na pikipiki moja.
Nyumba?
Nyumba ninazo mbili.
Sio kweli. Yeah, wanawake?
Wenye Yanga yao sasa. Wakisema wamesema, hawarudii mara mbili. Mzee Motisha. Mzee Motisha. Hata mimi muuliza maswali, niko makini, nikikosea hapa yatakanikuta ni makubwa. Leo vipi mzee Motisha?
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Mungu na rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko vizuri, tumejipanga na umoja wetu ndio utatusababisha kuwa tupate ushindi. Lakini mpira una mambo matatu: kushinda, kutoa droni na kufungwa. Na ukifanya makosa utaadhibiwa, ile ukawa unajua. Lakini tunashukuru Mungu tuko sawasawa pamoja na viongozi wetu, pamoja na mdhamini wetu Ghalibu yupo hapa. Kwa hiyo inshallah Mungu akutujalia tutaangalia cha kufanya.
Naendelea kukupa vitu nje ya uwanja. Mimi uko ndani sihusiki napo. Mimi ni burudani ya nje sababu mimi na enjoy sana nje. Yaani nje mimi nasikia utamu zaidi kuliko ndani. Ndani dakika 90 tu. Huku nje masaa mengi. Haya.
Ah, jamani, maneno ni mengi hapa.
Aziz Ki, hii nini?
Hiyo Aziz Ki. Simuona funguo hii hapo Aziz Ki.
Ah, hii hapa. Ah, okay, Aziz. Kwa hiyo Aziz Ki ni funguo.
Oh, yeah.
Na huku na hapo namba 10.
Fungua hii teni hii. Afu hii.
Aziz Ki unaona mrembo kajichora wewe. Lakini wewe unampenda kimpira.
Namkubali kimpira, ipo vizuri kiukweli. Mimi ndo namkubali.
Na umetoa jezi hela. Bei gani jezi?
Ah, nimenunua 45,000 hii.
45.
Yeah.
Dar es Salaam. Umetokea wapi?
Korogwe, Korogwe.
Wewe Korogwe. Uko na shoga yako?
Ah, huyu shoga yangu Kolo.
Shoga yako Kolo? Huyu kakucholea Onana. Nani huyu?
Onana.
Onana. Nani anashinda leo?
Mnyama huyu hapa.
Sasa
Hapa kuna Onana, hapa kuna hichi Abeli.
Abeli ndo nani?
Hoseni Abeli.
Ah, okay. Sasa Onana na Ikopa vinahusiana vipi? Ikopa si lafu.
Nampenda.
Sasa wewe unampenda kimpira na kivingine.
Vyovyote nampenda.
Sasa mwanangu unapiga sana hela. Eh bana, huyu ndo mchoraji.
Ah, ndo
Huyu ndo anawachora chora. Rasta. Na yule unamchora?
nimekusikia kiongozi. Namchola kiongozi.
Anataka nini?
Huyo anataka skudu, skudu, skudu.
Umchore nini? Umchore nini? Ha? Makudubela?
Makudu Bela. Skudu.
Akuchore nini?
Skudu.
Mchore skudu. Eh bana, burudani nje ya uwanja, burudani nje ya uwanja. Anachora skudu, anachora skudu.
Hii mechi 90% watu wanatoka nje ya Dar, yaani wakisosora, wadonge wa makorora wote wako zao majumbani huko. Ukisikia mtu wa Tanga yuko hapa katoka wilayani, aidha katoka Korogwe au katoka Pangani. Eh bana, umetokea wapi?
Bwana, nashukuru Mungu nimetokea Zanzibar na nimekuja jana Tanga na sasa hivi niko Mkwakwani kwa ajili ya kushuhudia pambano.
Naomba ratiba ya safari. Zanzibar umetoka lini? Rais wa Jang'ombe Boys. Rais wa Jang'ombe Boys.
Zanzibar nimeondoka siku ya Ijumaa.
Zanzibar Ijumaa umeondoka. Nauli sasa hivi bei gani Kilimanjaro?
30,000 Bakhresa.
Haya, tunapiga mahesabu sasa. Sawa eh? 30,000 Bakhresa, ehe. Mpaka Dar.
Nashukuru huku tumekuja kwa gari yetu private.
Ah, kabla ya huku Dar kwanza, Dar hujalala?
Jana nimelala 20,000.
Bei gani umelala? 50,000 hiyo.
Ndio.
Mafuta mmetia bei gani?
Mafuta tumetia karibuni kama 240,000 hivi.
240,000, 120,000, 120,000, maana yake na ile 290,000, 290,000. Tiketi tumekata bei gani?
Mzunguko 20,000.
Bei gani? 20,000, 310,000.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Na umelala hapa au unageuka?
Hapa nashukuru nimelala, lakini tuko kwenye apartment kidogo, tumealikwa sehemu ndio tumefikia.
Kwa hiyo ndugu yangu mpaka unafika hapa 310,000.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Nyi mmerogwa na mpira au vipi?
Unajua si burudani na si watu wengine ndio huu mpira nisema uko kwenye hobi yetu. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa hizi shughuli ndio zetu si.
Ah, wewe tena.
Sasa
Eh bana, ehe. Niambie shekhe.
Safi.
Eh?
Niambie.
Wapi Yemen, Oman au wapi?
Oman hiyo.
Oman.
Ndio.
Na wewe si ndio kuna huyu bwana?
Ndio.
Zanzibar.
Zanzibar hiyo.
Kofia si huyu.
Nyama kabisa, moja tu.
Unashinda? Moja.
Moja tu. Moja tu. Atuongezee moja tu la tosha.
Unyama mwingi.
Moja tu.
Unguja wapi unapatikana wapi Unguja?
Mwembe Tanga unapajua?
Ah, Mwembe Tanga anapajua.
Ndio Mwembe Tanga pale.
Huyu sana kijito upere huyu.
Mimi nakaja ng'ombe wewe, mimi nakajitupele.
Najua anaitwa ng'ombe. Barabara poa bwana. Hamna noma bwana.
Ndio.
Bana asante bwana. Burudani nje ya uwanja.
Bagamoyo.
Hilo bwana ndugu yangu, hilo wa mwanzo ndugu yangu. Bana umetokea wapi?
Nimetokea Buma Bagamoyo.
Umo Bagamoyo.
Buma Bagamoyo.
Sawa. Mpaka hapa una yani nipigie hesabu ya haraka haraka, kulala kula nini nini bei gani?
Kwanza nimekuja na gari aina ya Noah. Nimetia mafuta karibu 150,000. Na nimekuja na vijana wangu kama 7 ambao wote wamelala jana hoteli.
Na wamekula chakula.
Wote wamekula chakula, washakula asubuhi na sasa hivi tupo hotelini pale washakula mchana.
Na wala wasiwasi huna kwa sababu tu ya mpira.
Shida yoyote, hata ikitakiwa tucheze tena kesho nisubiri kesho, sina wasiwasi. Mimi nimefuata burudani na naamini timu yangu Simba itanipa burudani. Sio hapa, hata kama ingekuwa Mwanza, ingekuwa Kigoma ningekwenda. Kwa sababu na hakika nimekuja kutazama burudani.
Bana nashukuru. Umetokea wapi na wewe bwana?
Mimi natokea Korogwe hapo.
Ah, nilikwambia ukisikia mtu wa Tanga yuko hapa basi wilayani. Sawa eh? Korogwe.
Korogwe kwa Joketi hapo.
Kwa Mheshimiwa DC Joketi, eh? Mambo vipi lakini?
Safi kabisa.
Umekuja lini kutoka Korogwe? Umeingia leo hapa.
Hapana, niko toka juzi kwa furaha tu. Niko toka juzi nimeangalia game ya yap.
Ah, Singida na nani? Umekubali shughuli zako Korogwe umezisitisha kwa muda.
Kama ni duka bora life.
Eh?
Kama ni duka bora life.
Eh bana, hii ni burudani nje ya uwanja. Anakwambia kama duka bora life katokea za Kikorogwe. Yuko hapa Tanga ndani ya siku
Alafu leo tunawapiga mbili leo.
mnapiga mbili.
Pale pale kwenye mshono Kibu mashuti kama kawaida yake.
Anaitwa Mkandaji.
Anaitwa Mkandaji kama kawaida yake.
Lakini mpira ndo mchezo pekee ambao hesabu zake 1 jumlisha 1 kwenye mpira jibu linakuja 7. Unakubali au unakataa?
Kwamba
Kwenye football ndo sehemu pekee 1 jumlisha 1 jibu linakuja 7 au 8, yani jibu sio 2.
ndio
Unakubali unanikatalia?
nakataa. Jibu ni mbili tu ambayo tutamkanda Yanga.
Umetoka Dar es Salaam kipawa kuifata Yanga wazee wa fainali.
Wazee wa makombe. Wazee wa fainali. Alafu tuko na mtu mmoja anaitwa Walidi Mzinze aka Gibson Sembuli. Kuna mtu anamfahamu Gibson Sembuli hapa? Wewe umemsikia Gibson Sembuli au umemwona? Unamjua Gibson Sembuli? Na unavyomuona Mzinze vipi?
Una copyright au sio? Wewe wanaye watu wazuri wote, watu wazuri wote nchi hii wanatoka Yanga. Tunaanza na Edibily Jonas Lunyamila, au sio? Watu wanaongea oh, sijui Mayele au sio, sijui kaondoka. Wamesahau kwamba alikuwepo Edibily Jonas Lunyamila mpaka Waganda kwenda kumwandika kwenye mabasi pale, au sio? Kipindi hicho wanatangaza kina baba watoto kina Kipozi hapa.
Kina Kipozi, wakina Swedi Mwinyi, wakina
Wanatangaza kipindi kile unaanza kusikia mtangazaji anasema Edibily Jonas Lunyamila, mara ananyamaza. Akija kuibuka utasikia ni yule yule. Ni yule tayari watu tayari. Sasa wewe unashangaa kuleta wachezaji hapa. Sisi hatuleti chupli chupli bwana. Sisi tunaonyesha vitu hadharani. Wewe umeona mziki tu wa juzi. Yaani tukileta ile kuchambua kuangalia kilichoonekana. Tuache haya mambo mengine makando kando, au sio? Kwa timu zilivyocheza ingawa yani ya juzi hapa, au sio? Yanga bingwa.
Bagamoyo Sugar. Jezi moja kali mno.
Nimependeza.
Yani ni jezi kali kuliko jezi yoyote. Sio Tanzania.
Afrika Mashariki na Kati. Yaani Afrika Mashariki na Kati. Sio Tanzania peke yake. Hem, gusa wewe, gusa hii jezi afu mkamate mtu yote mwingine gusa jezi yake. Kagusa jezi nyingine, ukifua na maji ya chumvi inakuwa jezi ya Mbeya City.
Njoo hapa tutafute jezi ya Yanga na Simba tuguse. Tumebishana na hapa ubisho tunaishia hapa. Sawa?
Gusa na hii. Gusa na hii. Uone kama zina gundi. Yaani kama unashika gundi hivi uone. Eh? Sema uone kama unashika gundi. Yaani gusa hii, gusa hii.
Ah, ngoja ngoja.
Yaani ambie uone kama kuna gundi gundi. Gusa na hii. Alafu gusa hii. Wewe sema wewe sasa, mimi sisemi. Sema wewe sasa. Mimi sisemi. Maana nikiongea sana mambo yanakuwa mengi.
Ah, no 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 no. Yaani wewe ulichokisema nimekuja kupata ushahidi.
Umepata ushahidi, umeonaje?
Eh bana, kweli kweli upo.
Kweli umeonaje? Hasa siri yangu mimi na wewe. Hii siri yangu mimi na jezi na uzoefu 40 ujue. Hii 25,000.
Ha? Ah, haiwezekani bwana, jezi sio 25,000.
Hii 40,000 25. Jezi 25,000.
Yaani quality yote hii.
Quality hii 25,000. Alafu gusa hizi gundi.
Hii nini?
Hii gundi. Na hii ukifua na maji ya chumvi mara mbili inakuwa jezi ya Mbeya City. Rangi yake hii inabadilika inakuwa Mbeya City. Ya zambarau.
Eh bwana, eh bwana, bwana. Hebu sikiliza, sikiliza shombo. Sikiliza shombo.
Sio shombo, ukweli nakwambia.
Ukizifua hizi.
Jezi ya Simba hii nyekundu ukifua na maji ya chumvi mara mbili inakuwa jezi ya Mbeya City, rangi yake inakuwa zambarau. Hii usiwaambie
Na hii ya Yanga nao ukifua ibadilika.
hiyo ipi?
Hii ya Yanga.
Hii Yanga inaweza katoka jezi ya rangi ya Singida hapa hapa. Hii sio kifua, itajua tulikikolea hapa inabadilika yenyewe.
Eh bwana, hii ni burudani nje ya uwanja ndugu yangu. Hii ni burudani nje ya uwanja. Mtu mmoja wa Azam ana shombo sana, lakini sasa bwana, mbona inakuwa vile tena?
Ile si inatokea leo. Leo ya nyuma tuzungumze ya leo.
Makaburi tuyafukue.
Leo sio makaburi nafua leo. Usitegemee tena utaona manyama, sijui leo tuangalie. Leo ikishapita sasa ndo nifuate niambie mbona hivi. Sasa mechi ya kwanza tu umeona majaribio siku moja. Hata mke umemwona mara moja tu.
Alafu hii haibanduki eh.
Hii wewe sina kwambia. Hii egemea ukutani ukitoka ina manyoya hii hapa. Ukiegemea hivi kwenye ukuta wa chupi, ukitoka ina manyoya hii. Mimi nakwambia ukweli. Na mwenyewe unajua.
Mbona hizi ndo habari ya mjini.
Zipi?
Yaani
Habari ya mjini maneno mengi. Yaani ile promo kubwa vitu vingi. Hii hapa hii, umeona hii? Miezi mitatu inabanduka. Hii mbeti unaweza kukuta inatokea Meridian Bet hapa hapa.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mimi kuna swali najiuliza, inawezekana hata wewe huko mtaani unajiuliza, hivi gari la fire linafuata nini uwanjani? Sasa narudia tena kusoma, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo hii hapa, hii si sana, hii hapa
Mechi sina watu wengi sana. Sometimes wanatokaga majanga. Kwa hiyo hawa muhimu kuwepo.
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Ambulance ile pale imekaa.
Ushindi leo nje na ndani. Leo
Yanga mmejaa.
Siku zote dume lenye uhakika limchunguli mkewe. Leo tuna uhakika tunampiga goli 2-1 hifadhi.
Goli 2
Kwa 1. Mpaka sasa hivi ni goli 2-1. Tunamchapa mtani wetu. Unajua mtani kama kawaida unavyojua mwenyewe, kama mwembe wa uani. Unaamka muda wote na taulo unajichumia tu na unarudi tena. Leo Yanga kama wanang'oa jino. Hatuna mbambamba. Simuona kwanza tulivodamshi. Umependeza. Kama kolo utaumia. Kama kolo.
Umefikiria nini kupaka hizo rangi hapo usoni?
Hii nimefikiria upenzi wangu mwenyewe kwa ajili ya timu yangu leo inacheza saa 1.
Yaani hii ukulazimishwa.
Sijalazimishwa, upenzi wangu.
Na familia yako inaona hii.
Na familia yangu inaniona.
Hawakuingilii kwenye jambo hili.
Niingili mimi babangu Simba. Lakini babangu anaona wivu mimi mwanae kuja huku leo. Nimekuja toka jana saa 1.
Umetokea wapi?
Nimetoka tai la kwa Mtogole Kidali.
Ukifungwa kuifuta si tabu hii?
Haina taabu hii maji.
Maji.
Yeah.
Na mkishinda unakuwa unachelewa kuifuta.
Nikishinda siwezi kuifuta na nalala mpaka kesho.
Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
Unakula burudani ya zote hizi, burudani zote ni kabla ya tukio. Kula burudani.
Haya mwanangu tia dua, ebo ebo dua we mwanangu tia dua. Haya mwanangu tia dua. Haya mwanangu tia dua. Haya mwanangu tia dua. Haya uwe Simba yo, Simba yo. We Simba yo, Simba yo. Haya mwanangu tia dua, ebo ebo dua we nasema tia dua. Haya mwanangu tia dua. Haya mwanangu tia dua. Waje waje yebo yebo waje.
Yaje waje yebo yebo.
We nasema Mkwakwani utaondoka bila kuaga, nasema Mkwakwani. Haya nasema Mkwakwani. Haya matango matango. Na matango matango. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Burudani hizi ni kabla ya mechi. Burudani zote ni kabla ya mechi. Nimekwambia nje kuna burudani kuliko ndani. Jama la Bas Dody, soka kijiweni. Endelea kunifuatilia kila Jumatatu saa 1 kamili. Nitaendelea kukupa utamu wa nje ya uwanja.
Nilikwambia haya yote ni matukio kabla ya mechi, nje ya uwanja, vitu ambavyo vingi ambavyo hujawahi kuviona.
Yaani hapa kuna timu inakaribia kuja, lakini hali ya hewa hapa ishabadilika tayari. Yaani Simba na Yanga wanavyokujaga uwanjani, yani hali ya hewa inabadilika kabisa, yani hawataki chochote. Kwa hiyo tayari hapa kuna utulivu ambao sijawahi ukiangalia watu kama vile wamekaa mikao ya kula.
Sasa hawa ukiona wamekaa hivi hawa, ujue timu inakaribia kufika.
Lakini timu ikishafika, huyu mwamba niliokaa naye hapa siwezi kukaa naye hivi. Anaweza akanipiga ngumi, akanipiga mtama.
Unaona eh?
Angalia hilo basi lilivyozungukwa. Angalia basi lilivyozungukwa. Yani hapo uruhusiwi kupita mtu mwingine yoyote. Angalia, yani hapo uruhusiwi kupita mtu yoyote. Ehe.
Njoo njoo bwana, njoo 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 njoo. Njoo bwana, njoo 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 njoo. Angalia, angalia mbilinge hapa. Njoo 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 bwana. Angalia. Ehe. Njoo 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 njoo. Njoo njoo. Hapa. Ehe. Ehe, nilikwambia nitakupa matukio nje ya uwanja. Angalia balaa hilo. Angalia balaa hilo. Ehe. Angalia balaa hilo. Wape matukio. Jafet, wape matukio, wape matukio Jafet. Wape matukio, baki hapo hapo. Nje ya uwanja. Yaani hapo Yanga ndio wameingia Yanga, bado Simba. Ndo timu zinavyoingia. Yaani Simba na Yanga ndio uingiaji wao. Hao Yanga subiria Simba na wanapoingia. Matukio nje ya uwanja. Wanaingia wanaume wengine, Simba Sports Club wanaingia. Angalia mbilinge yake, nakupa matukio nje ya uwanja. Angalia fujo za hapo nje.
Yaani hizi timu zikiingia kuna kuwa yaani hapa nje hawataki chochote.
Angalia, angalia, angalia kule, angalia kule. Angalia kule, angalia. Angalia kule, check check check. Check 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 check. Angalia, angalia, angalia. Sasa hawa nani? Angalia, angalia. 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 Mimi nawataka hao.
Haya ni matukio nje ya uwanja kabla. Nje ya uwanja raha. Nilikwambia Tanzania timu ziko nyingi, lakini Simba na Yanga wanapoingiza timu yao uwanjani
Mbilinge mbilinge fujo paka yani hawataki chochote.